Naamini tutaweza kuwatumia. Of course tukipata mechi nyingi za kirafiki tunaweza tukawaita na ni potential player, wanataka muda kusema ukweli, sio? Sasa hizi mechi ambazo za qualify, na mara nyingi nimeweza kusema katika vyombo tofauti vya habari kwamba ili tushiriki AFCON, ili tuende AFCON tupate finali za AFCON, tunahitaji kupata qualities player ambao wataenda compete kule. Tunaanza nao hapa, sio? Kwa hivyo ni wachezaji ambao wazuri, wanataka muda, lakini nafikiri tunaenda nao vizuri tu, tunaenda nao vizuri, ikifika time wanaweza kuja. Bado ni wachezaji wetu, bado ni Watanzania na bado wanacheza mpira, sio? Kwa hivyo ni swala la muda, mimi nafikiri, sio?
Swali lingine? Swali lingine kwa kocha? Tumeridhika, hatuna maswali tena kwa kocha. Hatuna maswali ya pembeni baada ya press conference.
Chaulize kabisa hapa hapa.
Kocha yuko kwa ajili yenu leo hapa, anasema ulizeni maswali ili tukitoka hapa, manake timu inajikita kwenye maandalizi sasa ya kuelekea kwenye michezo hiyo ya kufuzu AFCON. Tuhakikishe kwamba Ethiopia anapigwa hapa, lakini Guinea naye anaenda kupigwa nyumbani kwake.
Inshallah, inshallah.
Kwa hiyo tumalize maswali hapo kwa kocha.
Inshallah.
Naitwa Nasib, natokea Crown. Swali kwa mwalimu Hemed Suleiman Morocco ni amemjumuisha Dickson Job kwenye kikosi chake ambacho amekiita hii leo, lakini Dickson Job alikosekana kwenye kikosi cha timu ya taifa kwenye michezo kadhaa ya miwili iliyopita baada ya mashindano ya AFCON kuchezwa. Tumemrejesha tena katika harakati za kutafuta nafasi ya kwenda kwenye AFCON 2025 pale nchini Morocco. Na umesema hapo kila anayeitwa kwenye timu ya taifa ni sababu tu kwa muda huo ndio ambao atakuwa anahitajika, na kutokana na ile project ambayo kama kocha wa timu ya taifa unaiandaa. Ndio maana umesema Msuva na Samatta wakihitajika wataitwa. Pengine kwa wakati huu nini ambacho umekiona kwake kiasi cha kwamba sasa kuamini muda wake na kumrejesha kwenye kikosi cha timu ya taifa, pengine aende akakitumikia taifa?
Kwanza eleweke vizuri, Dickson Job mchezaji wa timu ya taifa. Hata kwenye press nyingi ambayo nimeongea zilikuwa zinazungumzia hivyo. Kwa hivyo amerudi kwenye timu ya taifa baada ya, of course, cha kwanza performance, kuimprove performance yake, sio? Naona iko vizuri ukilinganisha hii rotation kwenye pre-season mpaka sasa hivi anacheza vizuri, sio? Kwa hivyo hilo nafikiri kitu kikubwa ndio hicho, tumezingatia performance yake kuliko kitu kingine chochote kile. Na ukiangalisha mambo ambayo yalitokezea nyuma huko, mimi nafikiri tusi kwa sababu nilisema kama ni mchezaji wa timu ya taifa. Kwa hiyo performance ikiwa nzuri unarudi tu kwenye timu ya taifa, sio kwa yeye, kwa mwingine yoyote.
Maswali mawili ya mwisho kama yapo. Maswali mawili ya mwisho kama yapo. Naona tumeridhika vizuri kabisa. Basi niwashukuru kwa kuweza kufika kwa ajili ya timu yetu ya taifa. Lakini niwaombe vyombo vya habari, waandishi wa habari, timu ya taifa inaingia mzigoni kusaka alama muhimu kabisa za kuhakikisha kwamba tunafuzu kucheza AFCON 2025. Sote sisi ni Watanzania, Taifa Stars ni timu ya Watanzania. Kwa hivyo sote kwa umoja wetu katika nafasi yenu vyombo vya habari, basi tunaomba tuendelee na ushirikiano wa kuhakikisha kwamba tunakuwa nyuma ya timu yetu ya taifa. Wakati vijana wanapambana uwanjani, basi sisi katika nafasi zetu pia tuzicheze vizuri nafasi zetu. Lakini niwaombe pia Watanzania ambao wanafuatilia hivi sasa kupitia Azam TV, timu yetu ya taifa iko tena mzigoni, tuiunge mkono, ni timu yetu, tuhakikishe kwamba inakuwa ni tabia yetu ya kufuzu kila mara kucheza AFCON kama ambavyo tayari tumekwisha fanya mfululizo. Kwa hivyo hii ni nafasi nyingine tena ya kuhakikisha kwamba tunaitumia nafasi hii vizuri. Tunaanza mchezo wa nyumbani tarehe 4 dhidi ya Ethiopia. Lakini baada ya hapo siku takribani 3-4 mbele tunacheza mchezo wa marudiano dhidi ya Guinea ugenini. Asanteni wote ambao tulikuwa pamoja kupitia Azam.